Of being able to move on with their lives.
Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Eliud Lagat ameapa kuimarisha mapambano dhidi ya mitandao inayojihusisha na utengenezaji na usambazaji wa pombe haramu katika eneo la Bonde la Ufa, akisema kuwa biashara hiyo imekuwa tishio kubwa kwa usalama wa jamii na mustakabali wa vijana. Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa kituo cha polisi cha Moi's Bridge, Lagat anasisitiza kuwa pombe haramu imechangia vifo vya vijana wengi na kuongezeka kwa vitendo vya uhalifu katika eneo hilo. Aidha, amebainisha kuwa vyombo vya usalama vinaendelea kuimarisha operesheni pamoja na ukusanyaji wa taarifa za kijasusi ili kuvunja mitandao ya uhalifu wanaoendeleza shughuli hizo hasa katika miji ya Kitale na Moi's Bridge, huku akisisitiza kuwa serikali haitolegeza juhudi zake za kulinda maisha ya wananchi.
All protocols observed.
I have a place to bury you, but I will not take it beyond.
Mtusaidie kwa shida ya pombe haramu, inaua watoto wetu. Kuna mama mmoja ameshikwa mara 13 nikiambia polisi please, anaua watoto wetu. Watoto wawili wamekufa kwa hiyo area na bado ako nje, anakuja analipa 10,000 anatoka.
Sisi tumepigana na wakora Trans Nzoia for the last 2 months, na sasa Kitale iko na usalama ya kutosha, lakini tuna ripoti kwamba wametorokea hapa. Sasa ninahimiza nyinyi mtupatie habari kwamba wale wezi sugu ambao wanatembea humu humu Moi's Bridge, Soi, Uasin Gishu, mtueleze ni kina nani, kwa sababu mnaishi na hawa.